Yes, ni siku nyingine tena tumeweza kukutana katika kipindi chetu bora kabisa ambacho kinaitwa Talk with African Voice, na leo kuna story ambayo nimekuletea kubwa zaidi, lakini kuna vitu ambavyo vimekuwa vikiwakutanisha watu tofauti tofauti. Kwa mfano Messi na Ronaldo wakikutana, panya na paka, vitu kama hivyo, unanielewa. Sasa kitu ambacho nimekuletea story ni kuhusiana na Diamond pamoja na Harmonize kwa mara nyingine tena. Tangu wakati upo Harmonize Wasafi walipiga show kubwa sana pale Dar Live mpaka Harmonize akamwaga chozi. Sasa hii nadhani kwamba itajirudia tena kuona Harmonize pamoja na Diamond Platnumz wanakutana on one stage, nikimaanisha kwamba stage moja, na hiyo ni siku ni tarehe 4 ya mwezi huu wa 8 katika kilele cha Mwananchi, ambapo uongozi wa Yanga unawakutanisha tena Diamond pamoja na Harmonize. Tukizungumzia kuhusiana na uhalisia ambao hupo sasa hivi kati ya hawa wasanii wawili wakubwa ambao wamekuwa wakishindanishwa sana, Harmonize pamoja na Diamond. Tumeona kwa wakati tofauti tofauti Harmonize akikutana na uongozi wa Yanga, yani nikimaanisha kwamba Harmonize akipata deal, lakini pia Diamond ndio msanii wa kwanza tumeona akiwa karibu sana na uongozi wa Yanga na tumeona deal lake ya kutangaza jezi za Yanga. Lakini pia taarifa ambazo zipo nyepesi nyepesi na zinaweza zikatokea ni kwamba wawili hawa wote watakuwepo katika kilele cha Mwananchi, yani kwamba kuwapa burudani wananchi. Of course uongozi wa Yanga upo kwa ajili ya kuwapa burudani wana mashabiki zake, nikimaanisha kwamba wananchi ya mashabiki wa Yanga, lakini pia wasanii ambao watakuwepo kuweza kutoa burudani kwa mashabiki wa Yanga, Diamond, Harmonize na wasanii wengine kibao. Sasa kitu ambacho nataka leo tuzungumzie ni kwa jinsi ambavyo Diamond alivyokuwa mkubwa sasa hivi. Tunaona Komasava limekwenda sana worldwide. Tumeona mataifa makubwa sana kama Spain watu wanavyo hang na Komasava, lakini pia tuangalie performance za Harmonize ambazo amekuwa akizifanya sana katika siku ya kilele cha Mwananchi, Yanga Day, nikimaanisha kwamba siku ya Yanga Day tumeona Harmonize akishuka na kamba, mwisho wa siku ikatrend sana ile video yake, picha yake Harmonize alivyoteleza, na ndio mara mwisho nadhani kwangu mimi kuona Harmonize akiperform katika kilele cha Mwananchi. Kama nitakuwa nimesahau fulani hivi basi utanikumbusha pale katika sehemu ya comment. Lakini Diamond nadhani hii itakuwa ni mara yake ya kwanza kuweza kuperform katika kilele cha Mwananchi. Tumemuona mara mwisho kuperform katika siku ya Simba Day, tumeona what a performance kutoka kwa Diamond, anashuka na helicopter, lakini pia anafanya show kubwa zaidi East Africa nzima inaitika. Lakini kwa Harmonize pia alifanya show kubwa zaidi na ile surprise ambapo alikuja aliingia uwanjani na kamba, kitu ambacho kiliweza kuhatarisha maisha yake, na alisema kwamba hataweza kurudia. Lakini kuna show zingine ambazo Harmonize amekuwa akizifanya za kawaida, sio za kilele cha Mwananchi, nikimaanisha show ambazo zimekuwa zikiambatana na paredi la Yanga. Lakini pia hata Diamond tumemuona kwa mara ya kwanza akipiga show pale Jangwani, makao makuu ya Yanga. Lakini sasa hivi tunataka kuona idadi kubwa ya mashabiki wanamshuhudia Diamond kwa mara ya kwanza akiperform katika kilele cha Mwananchi. Nataka tuzungumzie performance za Diamond. Naamini kwamba kila mtu anafahamu the way ambavyo Diamond akiwa katika jukwaa, jinsi ambavyo ana manage jukwaa, lakini energy ambayo alikuwa nayo, lakini pia ngoma zake ambazo anazo ambazo amekuwa akizifanyia performance, nadhani kwa kila shabiki wa muziki wa Tanzania anaelewa. Lakini tukija kwa Harmonize the same, yani kwamba hawa ni kaka na mdogo, yani kwamba Diamond pamoja na Harmonize ni watu ambao wanajuana kiundani zaidi kuliko watu wengineo. Unanielewa? Wamekaa almost miaka mingi sana wakiwa pamoja. Kuna mambo mengi wamehaso, mambo mengi wamefanya, unanielewa? Kwa hiyo kama unakumbuka, ukirejea katika performance ambayo Harmonize na Diamond wakizifanya pamoja, unaona kabisa yes, hawa ni watu ambao kweli wanafanya show. Lakini sasa kitu ambacho tunataka tukizungumzia bwana, nani ataweza kutisha zaidi katika kilele cha Mwananchi katika performance? Harmonize naye ametoa kama kitu kwa mashabiki wa Yanga kwamba anakuja kufanya baraa, anakuja kuwapa zawadi mashabiki wa Yanga, nikimaanisha kwamba Harmonize anataka kuonesha kwamba yes, ye mwenyewe ni Konde Boy number 1, yani kwamba ye mwenyewe ana uwezo wa kufanya kitu kikubwa zaidi. Lakini kwa Diamond tunafahamu msanii mkubwa sana kutokea Tanzania, lakini pia East Africa, na sasa hivi ni msanii mkubwa kutokea Afrika na baadhi ya nchi kubwa kubwa wamekuwa wakimtambua Diamond. Sasa tukiangalia au ukirejea katika show ambayo Diamond amefanya Spain katika mji wa Barcelona, umeona kabisa kwamba Diamond kama kule Spain aliweza kujaza, hapa vipi katika uwanja wa Benjamin Mkapa di Benjamin, yani kwamba performance ya Diamond itakuwaje, lakini vipi Harmonize anavyoimbisha watu Masingo again itakuwaje? Sasa mimi kazi na kuachia wewe shabiki wa Top Level, uniambie bwana katika sehemu ya comment, kati ya Diamond na Harmonize katika jukwaa ambalo watakwenda kupanda siku ya Jumapili tarehe 4, mara baada ya majirani zao Simba kumaliza tarehe 3, ambapo msanii ataweza kuperform katika siku ya Simba Day ni Alikiba, King Kiba, lakini pia kuna wasanii wengine ambao watakuwa wanamsindikiza Alikiba, kuna kina Dulla Makabila, kina Joh Makini na wasanii wengineo kibao, kina Chino Wanaman. Lakini upande wa Yanga kuna A-list kubwa sana, kina MARIOO, kina Christian Bella na wengineo kibao, huku magwiji wawili wazee wa shoka wakipashana nao siku hiyo ya kilele cha mwananchi, nikimaanisha kwamba Diamond pamoja na Harmonize. No doubt hii ni siku ya Diamond pamoja na Harmonize, so siku tena ya wananchi. Hii ni siku ya Diamond pamoja na Harmonize kuweza kufanya ukubwa wao, kuonesha ukubwa wao. Bwana, sisi kweli tunapaswa kuweza kweli watu wanavyotushindanisha basi ni sahihi kwetu sisi kuweza kushindana. Nataka tuone jinsi ambavyo Harmonize atakavyojipanga kuelekea katika siku hiyo ya kutoa performance kubwa, lakini pia Diamond kutoa performance kubwa. Na mimi naachia mashabiki, mara baada hapo tutakuja kuzungumza tena tujue jinsi gani ambavyo hawa watu bwana wanavyofanya, wanavyotoa burudani. Kiukweli zaidi watu wamekuwa wakifuatilia sana, na pengine wanavyowashindanisha majibu yote taweza kupatikana siku ya mwananchi, nikimaanisha tarehe 4, kati ya Diamond pamoja na Harmonize. Nani mkali? Tumeona wawili hao wote wamevaa Balenciaga bwana, ndio kitu ambacho kina trend sasa hivi. Wawili hao bwana wamevaa Balenciaga yenye thamani ya milioni 3 na point hivi, unanielewa? Lakini pia alianza Diamond kuonekana na Balenciaga na alikuwa na bosi wa Yanga kama nilivyozungumza hapo jana, lakini pia Harmonize umeona pia. Kwa hiyo ina maana ni dhahiri kwamba hawa watu si katika stage bali hata katika maandalizi tayari na wao washaanza kujipanga zaidi, yani kwamba mashindano yameanzia nje ya stage na katika ndani ya stage tutaona mabara makubwa. Pengine wewe utaniambia kwamba kati ya Harmonize na Diamond nani msanii ambaye atakwenda kutisha zaidi katika performance siku ya kilele cha mwananchi tarehe 4 pale Benjamin William Mkapa? Na je, unatamani wawili hawa wa perform ngoma moja kwa pamoja? Yani kwamba kuna magoma kama Kwangwaru, unanielewa? Magoma kama Kwangwaru, magoma kama Bado, magoma kama ambayo Harmonize ameimba na Diamond, Bado, Kwangwaru, Zilipendwa, vitu kama hivyo, na pengine labda wataweza kushirikiana. Ndio maswali ambayo watu wanajiuliza. Kama unatamani kuona Kwangwaru ukipigwa pale Diamond pamoja na Harmonize kwa mara ya kwanza, nini ambacho unakitegemea mara baada ya Kwangwaru pamoja na Diamond? Labda itawasababisha wawili hao kuweza kukaa tena kupanga plani za kutoa ngoma kama tulivyoona kwa Rayvanny pamoja na Harmonize Sensema, na tunaweza tuona pia Rayvanny akaibuka pale, yani mtu tatu akatokea pale, unanielewa? Diamond, Harmonize, Rayvanny, na tunafahamu kwamba Rayvanny pia naye yuko Yanga, unanielewa? Sensema linaweza likapigwa pale, yani kama surprise. Sasa mimi nakuachia wewe shabiki wa Top Level uniambie kwamba kwa jinsi ambavyo tumewaona wasanii hawa kila moja katika engo tofauti tofauti, uniambie Diamond, Harmonize na pengine kama atatokea Rayvanny, nani ambaye atakaweza kutisha zaidi? Mimi naitwa African Voice na hii hapa ni Top Mastory. I mean, hii hapa ni Talk with African Voice. Maneno mengi yanafanya kupoteza uhalisia. Nisikuchoshe, tusichoshane. Hii hapa ni Talk with African Voice. Nenda pale mjini YouTube, subscribe, like, share, achia comment. Mara baada ya kufanya hivyo basi utakuwa umetisha zaidi. Nilikuwa nakuletea story kuhusiana na tarehe 4 ambapo Yanga wana jambo kubwa zaidi na zaidi na surprise ni kubwa zaidi, na inavyosemekana kwamba kuna surprise kubwa ukiachana performance kati ya Diamond pamoja na Harmonize. Lakini pia je, unatamani Rayvanny aweze kuibuka pale siku ya kilele cha mwananchi, iwe surprise ama iwe karata tatu kwa mtu mmoja, yani kwamba watu watatu Diamond, Harmonize pamoja na Rayvanny wakikuwepo katika siku moja, tena katika stage moja wakiperform. Nisikuchoshe, I'm signing out. Bye bye.